Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2023. Nikukaribishe sana ndani ya Sports Gear. It's your girl Justa Julius, tumekutana hapa tena kwa ajili ya kuzungumzia yale ya kimichezo kama kawaida yetu Jumatatu mpaka Ijumaa. Huu ndio muda wetu ambao sisi tunapata wasaa mzuri kabisa wa kuyazungumza yale ambayo yanaendelea hapa nyumbani, lakini vile vile kwa yale matukio mengine ya kimichezo ambayo yanaendelea kutokea kule barani Ulaya. Huu unakuwa ni wasaa wetu sisi wa kuweka vitu mezani, tunaweka mada mezani, afu kwa pamoja tunajadili na kuidadavua kwa mapana yake. Lakini kwenye kuzipull zile gear ambazo tumekuandalia leo hii ndani ya Sports Gear PMTV, na itakuwa sambamba kabisa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, lakini pia nitakuwa na Raymond Elias. Mmechekeana kwanza eti
Si kijana wa ovyo, yani kusikia mzee wa mafuta akili yake si imemtuma wapi.
mkatazamana alafu mkatabasamiana.
Akaanza kucheka.
Aya, kasmile yeye kwanza.
Kwa hiyo Kigamboni wanatoa vijana wa ovyo namna hii.
Mimi niko hamna, mimi niko gado kama wakili msomi.
Nani?
Kigamboni mafuta yanazalishwa mengi kule ya nazi.
Ya kutosha.
Kwa Kigamboni ndo mambo yenu yani mafuta.
Elchongo, wewe si ndo mzee wa mafuta. Hicho kitengo tumekuacha nacho wewe. Sisi kule mawakili wasomi tunatoka kule, Avic ipo kule.
Ila si ndo kiwanda cha mafuta kipo kule? Si ndo mnazalisha mafuta, minazi iko kule mingi.
Minazi haipo Kigamboni.
Kule Beach Town kule.
Kule ipo Avic.
Hakuna minazi hakuna kule Kigamboni.
Hamna minazi pale.
Maana maeneo yote yenye ukanda ukanda wa bahari bahari huwezi kukosa minazi.
Kigamboni minazi mingi. Sasa ukisema Kigamboni hamna minazi.
Minazi ipo huko polini huko ambako hata sio Kigamboni tena huko sasa hivi.
Kijana.
Kimbiji ni Kigamboni wewe.
Sio Kigamboni huko.
Kigamboni imeishia hapo.
Yaisha mji mwema au?
Kijana.
Kigamboni mji mwema kuja hivi, yani kaploti fulani kule wengine wanajipandikiza tu.
Wana?
Wewe unakaa Kyela useme unakaa Mbeya kaka. Kuna utofauti.
Na wasiwasi na watu wa Kigamboni. Tuendelee.
Haya, tuendelee. Lakini sisi hapa tuko kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo, na kwa siku ya leo tumekuandalia gia tatu kali na za moto. Unataka kufahamu ni nini ambacho tunakuja kuzungumzia kwenye Sports Gear leo hii, especially kwenye gia yetu ya kwanza. Endelea kwa pamoja nami Just Julius Raymond pamoja na Ayubu Mgando. Tunaipull gia ya kwanza leo hii tukizungumza hapa nyumbani. Tunazungumza hapa nyumbani, sio michezo, sio nini, lakini leo tunataka tumzungumze Bernard Morrison. Tumzungumze kidogo Bernard Morrison ambaye hivi karibuni kutokana na kutopangwa kwake kwenye mchezo wa Rivers United pia kuna mambo mengi sana ambayo yamesemekana chini kwa chini. Wengine wanasema kwanza amekutwa sijui anamkeka kabeti kaiua Yanga kwenye mechi na Rivers United, lakini wengine wanasema kuna vitu tayari inaonekana mambo fulani hivi kama yale ya Beno Kakolanya alikuwa anazungumzwa, inahusishwa na Bernard Morrison na yeye tayari vitu kama hivyo
Kainyonga timu.
Sasa yeye Morrison kachukua mpunga wapi?
vinaendelea kwa upande wake. Sasa hapo ndo mimi sijaelewa, ila haya yote ni ambayo yanaendelea kuzungumzwa.
Au anarudi tena unyamani?
Yes. Kurudi nyumbani inawezekana kweli? Sidhani.
Sasa huo mpunga umetoka wapi?
Hiyo haiwezekani tena.
Kwani wewe Morrison unamchukuliaje?
Morrison ni mjanja mjanja, sio katuroga yule.
Morrison ni mjanja mno.
Si.
Morrison Tanzania bado yupo.
Kweli?
Yupo.
Yule inawezekana akawa anajua vilinge vyote vya kupuliza yule.
Yupo. Yaani yule atazunguka. Yaani ataenda Simba, ataenda Yanga, ataenda Azam. Yaani ambakisha Azam sasa hivi.
Bwana mimi naambia msimu huu, yaani mkataba wa Morrison, hivi mkataba wako unaisha lini?
Kwani Azam pale hamna gap hivi pale ukichungulia?
Labda aende Azam, lakini Simba na Yanga sidhani.
Singida hawezi kucheza.
Singida? Hamna.
Singida hawezi kucheza. Kuna winga gani wa kumweka nje Morrison Singida?
Morrison ana nini sasa hivi?
Morrison unaambia kukonda kwa Simba akumfanya akawapaka.
Kule ni kunenepa. Kunenepa kwa nini? Sababu Morrison hajakonda, Morrison kanenepa.
Morrison kanenepa.
Ndio maana nasemaje?
Sasa hivi kanenepa Morrison.
Yaani nimechukulia Morrison hata kama kanenepa, ile talent yake.
Iko pale pale.
Yaani
Sasa talent ndio
Talent Ayubu.
hivi ulimshuhudia Ronaldo de Lima 2006 kwenye finali za kombe la dunia.
ina
Another class.
Alikuwa na kitambi, lakini aina ya magoli ambayo alikuwa akiyafunga ni magoli yale yale ambayo Ronaldo alikuwa akiyafunga toka akiwa na miaka 18.
Hivi kwenye hivi Morrison amecheza dabi.
Piga feinting golikipa chali afu anaiweka kwenye hapo.
Morrison amecheza dabi. Tunaweza tukasema performance, alikuwa na performance nzuri.
Of course kuna mechi before derby alionyesha performance nzuri. Game mbili mfululizo before derby.
Ile dabi timu nzima ya Yanga ilikuwa disorganized. Ilikuwa iko down.
Yanga ilipoteana kwenye dabi kweli.
Ilipoteana.
Lakini nataka tumzungumze Morrison kutokana na matokeo yake ambayo umekuwa nayo. Tunamzungumza Morrison kutokana na kitita ambacho yeye anakiingiza kutoka kwenye klabu ya Yanga. Kwanza pesa za usajili. Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao kama ni usimamizi basi inatakiwa tumsifu kwa yule ambaye anamsimamia na hakikisha mkwanja unaingia wa kutosha kwa kiwango cha kwa kutoka kwa Morrison.
Manager.
Lakini tumjadili Morrison kutokana na hizi faida zote ambazo pesa zetu sisi wa Tanzania, pesa za klabu ya Yanga, pesa sio pesa za kodi.
Pesa sio pesa za kodi zile. Sawa.
Sio pesa za kodi. Ila ni pesa za kwetu za Watanzania.
Za wanachama.
Ndizo ambazo zinaenda kuingia pale kwenye mfuko wa Bernard Morrison ambao analipwa pia kitita kizuri tu kila mwisho wa mwezi, kitita hicho hicho ambacho Faisal alikuwa akipati, lakini Bernard Morrison ni huyu huyu anakaa nje. Kile kitu ambacho timu inahitaji yeye adeliver hafanyi hivyo Bernard Morrison, lakini mpaka leo hii klabu inaendelea kuwa nayo Bernard Morrison.
Mtu kitu. Yeah, I say Morrison ametushika pabaya. Katushika pabaya kinoma.
Katushika pabaya kweli. Yaani yule ni kama amejua udhaifu wetu ulipo, alafu anautumia pale.
Na ndo anacheza kwenye udhaifu. Anacheza udhaifu.
Anajua
Unajua Watanzania wanapenda kitu kimoja. Viongozi ndio maana nao wana buy in kwenye matakwa ya Morrison. Watanzania tunapenda shibobo. Umekuja nimekutia kanzu, nimepanda mpira. Kwa sababu hayo ni mambo ambayo unayapata kwenye hiyo ladha unaipata kwenye ligi ya South Africa. Mtu kapanda mpira, kakimbia kama kausahau mpira afu anauvuta tena. Yaani vile udambu udambu fulani, ufundi ufundi mwingi ndio Morrison ambao anao.
Anao.
Kwa ndo hapo tu ambapo amewashikia watu. Ila Morrison so far tangu afike Tanzania, hebu tuwe real. Tangu afike Tanzania, Morrison hajawahi kuwa na consistency ya kucheza mechi 10 mfululizo kwenye kikosi.
Yeah.
Na
10 mbona kama nyingi sana 10.
hakuwa kwenye top performance. Tangu msimu wa kwanza anafika Yanga, Morrison hakuwa na performance hiyo. Hakuwa na performance wao. Zaidi tu ya kupanda mpira na kuwafunga Simba lile goli la foul. Kuanzia pale ndipo ambapo Morrison akawa ametengenezewa falme ndani ya Yanga. Tu kwa sababu tu aliifunga Simba. Na ile kupanda panda mpira, sijui kufanya nini, ugomvi ukawa mkubwa, ndio hivyo
Chenga kumtoa na mtu kumlaza mtu chini.
yes. Pale ndipo Simba nao wakadive in kwenda kumtaka Morrison kutokea Yanga. Kwa pale pia hata ile brand ya Morrison kutoka Yanga kwenda Simba kwa mgogoro ambao ulisimamisha shughuli nyingine za soka kufuatiliwa wiki mbili mfululizo, ile pia ilifanya Morrison akaanza kutengenezewa kitu ambacho hakuwa nacho. Kaenda Simba, performance yake ilikuwaje? Kwa sababu kama amefika Simba alikuwa anashindwa kumweka nje hata Hassan Dilunga, Francis Kahata ni mchezaji ambaye alikuwa yuko hyped. Yaani hyping ilikuwa ni kubwa sana. Ni mchezaji mzuri. Once Morrison akisema acheze mpira, ni mawinga wachache ambao wanaweza kukop na Morrison ndani ya uwanja. Ninaamini Morrison akiwa at his standing best ana hatari zaidi kuliko baadhi ya wachezaji wengi ambao wameshacheza Tanzania, kina Louis Miquissone, kina nani ambao wameshacheza Tanzania.
Yaani tatizo la Morrison kubwa kabisa, Morrison ni kucheza ni mpaka amue yeye mwenyewe. Hilo ndo tatizo lake.
Yeah, of course, na ni kitu ambacho kama mchezaji wewe unaposajiliwa kwenye timu, ina maana ni ajira. Yaani wewe unakuwa kama mfanyakazi anayefanya kazi benki, anayefanya kazi wizara ya fedha, wewe unatakiwa uwe submissive kwenye ofisi yako, kwa mabosi wako, kwa sababu unalipwa fedha nyingi, kwa lazima uitumikie timu. Kwa kuna namna ambayo viongozi pia wanakuwa wadhaifu, kwamba umeona trend ya Morrison akiwa Yanga before akaenda Simba ni vile vile, yani yeye akiamua kuperform. Uzuri wa Morrison anajua kuwashika viongozi, ana perform kwenye big games. Zile games ambazo unasema Morrison tunahitaji, Morrison ana perform to the maximum.
Yeah. Itampa spotlight.
Lakini zile game nyingine, mimi sichezi. Adhif kama Ronaldinho wakati yuko PSG.
Ana matatizo ya familia kila siku.
Kama alivyokuwa Ronaldinho kipindi yuko PSG, ndio matatizo ambayo Morrison anayo sasa hivi. Kwa sababu Ronaldinho wakati yuko PSG ilifikia kipindi akawa kwenye hizi games ndogo ndogo, yani anacheza yani kama yuko mazoezini. Lakini kwenye zile big games ambazo zinampa spotlight, Ronaldinho alikuwa anacheza mpira mpaka viongozi wenyewe wanasema huyu mwamba tukimpoteza. Kwa sasa ile ndio ikawa inawafanya viongozi wawe watumwa kwa Ronaldinho. Ndio kitu ambacho Morrison anacho. Kwenye big games ambazo amecheza akiwa na Simba, Morrison alishine. Kwenye big games ambazo alicheza akiwa na Yanga, Morrison alishine. Lakini kwenye hizi timu nyingine, kwenye hizi mechi nyingine, Morrison anaweza asi show up. Kuna matatizo ambayo yalianza kipindi kile, issue ya kusafiri, Timu haina fedha, kama unakumbuka miaka 2000, 2020, 2021 Yanga walikuwa kidogo hawako vizuri financially. Timu inaenda Mwanza, imagine Morrison anagoma mpaka akatiwe tiketi ya ndege, wakati wenzake walisafiri kwa basi.
Yeah. Walisafiri kwa basi.
Kwa ni mchezaji ambaye anajijali yeye na anajua jinsi gani ya kuweza kucheza na akili za Watanzania pale anapoingia akipiga shibobo, kapanda mpira, sijui kafanya nini, watu we. Kwa viongozi wanasema okay, kumbe tukiwa na mchezaji kama Morrison kwenye timu kuna namna ambayo watu anaweza akaiburudisha jukwaa. Kwa viongozi nao wana dive in, wanampa mkataba miaka 2, miaka 3. Nimependa kile alichokifanya Barbara ndani ya Simba. Of course she was strong.
Ile alivyomkazia.
Nimependa alichokifanya Barbara kwamba wewe umesajiliwa na Simba, ni mfanyakazi wa Simba kama walivyokuwa wafanyakazi wengine, unatakiwa uitumikie club. Morrison, angalia, mara leo nipo hana na matatizo ya kifamilia, mara kesho naumwa sijui kitu gani, mara kesho kutwa sijui nini, mwisho wa siku analipwa fedha ambazo hazitumiki. Kwa kuna muda ambao viongozi wetu wakae chini wafanye maamuzi magumu.
Asitumikie kweli.
Hauwezi ukawa na mchezaji ambaye anaidrive club badala ya club kumdrive mchezaji.
Kumdrive yeye mchezaji.
Ya, lakini pia with no doubt kwamba Bernard Morrison ukiachana na picha yake ambayo ipo nje ya uwanja, Bernard Morrison ni mmoja kati ya talented players, naturally gifted players. Ukiangalia wachezaji ambao kipaji unapewa na Mungu, nenda kacheze mpira, basi Bernard Morrison anazawadiwa.
Yeah.
Lakini pia ukija katika mchezaji ambaye anajua kuzitafuta hela hasa katika vilabu vikubwa hivi, basi Bernard Morrison, na sio yeye peke yake, angalia hata watu ambao wameajiri ambao wamekuwa wakimpambania kesi. Nakumbuka kesi zake na mara nyingi amekuwa akiibuka on top. So kwa kuwa na watu makini, na yeye pia ni mtu makini kwenye hasa swala la kutafuta pesa. Lakini pia mi kwangu nafikiri masuala yangu ni kwa viongozi. Viongozi ni ufinyu, sijui ni ufinyu wa kufanya scouting ya wachezaji wengine. Siamini kama hii Afrika ukiangalia kwa ujumla wake unakosa talent kama ya Bernard Morrison, au ni ile tu kwamba uvivu, okay, ameshacheza, ana experience ya kucheza ligi ya Tanzania, au ule uvivu kwamba hatuna ile scouting network kwamba twende labda Afrika Magharibi tukatafute winga kweli kweli. Siamini kama ukiweka mpunga ukienda kutafuta winga Afrika Magharibi huko utamkosa, lakini nafikiri ni uvivu wa viongozi. Lakini pia Bernard Morrison ni mjanja, na msimu huu tumesema, Ayubu amezungumzia hapo kwamba Bernard Morrison huwa ana turn up kwenye game kubwa. Msimu huu game kubwa zote Bernard Morrison zimemkataa.
Zimemkataa.
Game dhidi ya Simba na Yanga ilimkataa. Game ya Rivers ambayo Yanga ilikuwa inahitajika kwenda kufanya kitu ugenini, ndio hivyo ikaja sakata kwamba inawezekana kama ameiua timu kwenye mkeka, sijui wengine kwamba inawezekana amesha sign club nyingine.
Yeah. Yeah.
Lakini pia Cedric Kaze amekuja kuweka hadharani kwamba alikuwa ni alipata majeruhi ya misuli kabla ya mechi, lakini pia ukumbuke kwamba alifanya press na kuna kama ka documentary alikafanya kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo hii imezua sintofahamu, inawezekana
Yeah. Kama Kaze kama amekuja na kauli ya kuweza kufanya hali ya utulivu katika kambi iwe 100%, kwa sababu kungekuwa na hiyo sintofahamu ya Morrison, issue ya kubeti, issue ya kuongea na mchezaji wa Rivers kwenye WhatsApp, vitu vingi kama vile vitu vingeweza kuvuja kwenye medias na kupewa hyping kubwa, ina maana ingeweza kuathiri hata performance ya timu ya Yanga ndani ya uwanja dhidi ya Rivers. Kwa hiyo coach as a coach, cha kwanza kabisa unatakiwa ni diplomatic. Lazima utoke utoe kauli ambayo itawafanya mashabiki, wanachama na wapenzi watulie, halafu nyinyi mkafanye kazi yenu uwanjani.
Wa cool kwanza.
Baada ya hapo then vitu vingine vitaendelea, viongozi watafanya maamuzi
hivi
Hivi is he worth it kuongezewa mkataba mwingine
yao.
kwangu hapana.
hapa nyumbani? Achana tu na Yanga, achana tu na Yanga. Kuendelea tu kusalia tu Singida, Azam, Geita.
Yani kwa drama ambazo amekuwa akiviletea vilabu ambavyo anavichezea, lakini kwa performance ambazo amekuwa akiziweka katika mechi ambazo yeye anahitaji kucheza, basi kwangu sidhani kama anastahili. Bernard Morrison ana miaka 3 almost Tanzania, lakini hajafika walau goli 15 katika miaka 13.
Yeah.
Huu ni pro player.
Miaka 3.
Huu ni pro player ambaye mshahara wake si chini ya milioni 7. Kwa hiyo unaweza kuona sio chini ya milioni 10.
Sio chini ya milioni 10.
Unaweza kuona kuna wachezaji wengi ambao they are worth it kupewa mikataba mikubwa kiasi hicho, lakini hawajapewa. Na kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikimlinda ni passport ya kusafiria. Naamini kuna watu ambao wana perform kuliko yeye, lakini kwa vile passport yake imeandikwa Ghana na umri wake ni miaka 30, basi amekuwa akipewa hapa. Lakini kuna watu ambao passport yao ni ya Watanzania au Wazanzibari wanafanya vizuri kuliko yeye.
Mimi naamini kwenye kitu kimoja, passport haichezi football.
Hata siku moja.
Lakini sisi tunaamini wachezaji, yani kwa sisi Tanzania
Tanzania wanaamini
You see?
tunaamini sana mchezaji anayetoka nje.
Wachezaji kutoka overseas. Lakini mwisho wa siku unajua football is all about discipline. Kama huna nidhamu, wewe hutokuwa mchezaji mzuri. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, kina Steven Gerrard, kina nani, mpaka leo hii Luka Modric anacheza kwa kiwango kikubwa akiwa na miaka 37 kwenye midfield. Kina Zlatan walikuwa wana ile wana arrogance, yani wana ukiburi, lakini ukiburi wao ni wao binafsi, yani kwamba mimi najua, na kweli akiingia uwanjani anakuonyesha kwamba anajua, yani ana ile kiburi cha kwamba mimi ni star, mimi ni mchezaji ambaye nastahili kucheza kila mechi. Ila Morrison ana kiburi ambacho
Yaani atavimba kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja ndio atavimba.
mpaka ndani ya uwanja, of course, na
Lakini Morrison yeye matukio yake ya kuvimba ni nje ya uwanja pekee.
nje ya uwanja, of course, na wanakuwa na nidhamu. Kina Zlatan wakorofi, lakini ndani ya uwanja wana nidhamu. Wana nidhamu kwenye vilabu vyao. Huwezi kusikia sijui kapigana na kocha, sijui huwezi kusikia sijui kamtukana mchezaji mwenzie, huwezi kusikia sijui kafanya nini. Yani wao wana ukiburi wao wenyewe. Kwa mfano Ronaldo, Cristiano, yeye kiburi chake kwamba anajua is rich, ana pesa, is handsome, anatembea na mwanamke mzuri, ana maisha makubwa, yani ana kila sababu ya kuwa kiburi, lakini ndani ya uwanja nidhamu yake 100%. Akiwa mazoezini nidhamu yake 100%. Hakuna mchezaji ambaye amekuwa na talent kubwa akaanza kudharau nidhamu akaja kuwa mchezaji bora baadaye na kuendelea kuwa kwenye ubora ule.
Wakina Mario Balotelli,
Ronaldinho Gaucho alikuwa superb kuanzia 2003, 2004, 2005, 2006. Baada ya kuwa na matangazo mengi na kuanza kuishi maisha ya nje ya uwanja, uzito ukaongezeka, akaanza ku underperform, akaondoka Barcelona, AC Milan, akarudi zake Flamengo, Gremio, sio wapi, akapotea. Wachezaji kama kina Mario Balotelli alikuwa ana mambo mengi ya nje ya uwanja, nidhamu mbovu, akaja akapotea.
Mario Balotelli
Kwa tuna mifano ya wachezaji ambao nidhamu yao ni mbovu mazoezini mpaka kwenye mechi, nidhamu yao mbovu, jinsi gani wanaweza kuhandle team na vitu kama hivyo, ama makocha jinsi gani wanaweza kuwahandle wao, wanapotea kwenye soka. Kwa Bernard Morrison is lucky kwa sababu anacheza Tanzania, lakini angecheza kwenye nchi ambazo wako serious, Bernard Morrison angeshapotea kwenye mpira.
Okay.
Kwa nini ameondoka South Africa? Kwa sababu si ya masuala yake nje ya uwanja.
ana goli 2 msimu huu Bernard.
You see? Kwa mimi bado naamini Morrison imefikia stage viongozi wa soka Tanzania wawe na maamuzi magumu.
Yeah, kabisa.
The guy hataki tena kuendelea kucheza mpira Tanzania kwa sababu mchezaji ni kioo cha jamii. Anawafundisha nini wachezaji wanaokuja ambao wanatamani kuwa kama Morrison kwa haya matukio yake ambayo anayafanya?
Hivi Ayubu, inawezekana kwamba Feisal anaweza kama amemrifaa Morrison akasema okay, mimi nacheza game almost kila week in week out, lakini mshahara wangu kidogo upo chini.
Yaani sio Morrison tu.
Lakini Morrison anachagua kwamba mechi hii anacheza, hii acheze.
Wachezaji wengi ambao walikuwa,
Inawezekana kama amemreference
Yaani sio Morrison tu. Unajua kuna wachezaji wengi ambao wanalipwa pesa nyingi alafu wanashindwa kuperform ambao wanatokea nje. Yaani mtu tu.
mfano mzuri pale pale Yanga kulikuwa na Bigirimana.
Yeah.
The guy amesajiliwa kwa pesa nyingi, alikuwa analipwa pesa nyingi, alikuwa achezi kwenye kikosi cha Yanga. So Feisal, Yanga naibeba kwenye mazingira magumu. Kuna mechi ambazo yani ni ngumu, unaona kabisa ile inahitaji tu mtu aka improvise. Mimi na improvise, napiga mita 20 goli, Yanga wanaondoka na point 3, napiga mita 20 goli, Yanga anamtoa Simba kwenye fainali ya nusu fainali ya Azam Federation, Yanga anaenda kuwa mabingwa. Kuna muda mchezaji ambaye anaibeba timu alafu analipwa fedha ndogo ina mdiscourage kwamba why viongozi wanaendelea kuwatetemekea wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa hawachezi, hawaperform vyovyote vile.
Yeah. Kwa hiyo aondoke abaki.
Kwa of course mimi kwangu mimi hatutakiwi kuendelea kuwa na mchezaji kama Morrison kwenye ligi yetu kwa sababu ni mfano mbaya kwa wachezaji chipukizi.
Kwa hiyo aondoke. Kwa hiyo aondoke.
Of course.
Aondoke.
Of course.
Ongea, aondoke.
100% ndio.
Aondoke.
Aondoke.
Haya, Raymond.
leo jioni aondoke zake.
Leo jioni. Haya bwana. Morrison aondoke au abaki? Tuandikie maoni hapo chini wakati sisi tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 ambayo tumekuandalia leo hii tukihamia kule barani Ulaya. Sasa Enrique Cerezo, rais wa klabu ya Atletico Madrid, amezungumza kwamba La Liga bado inaimuhitaji Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Bado anatamani kuwaona Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wakiitumikia La Liga.
Huyu ni rais wa Atletico Madrid. Hajasema hawahitaji kwenye kikosi chake, hajasema anawahitaji kuwaona wakiichezea Atletico Madrid, lakini anatamani kuwaona wakirejea La Liga.
Yeah, Enrique Cerezo, mmoja kati ya marais wa soka nchini Hispania ambaye ana heshima kubwa sana na ana ushawishi mkubwa sana. Of course ameona pengo la Cristiano Ronaldo na Lionel Messi la Puga, kwa sababu hizi ni taasisi mbili ambazo zilikuwa zina uwezo mkubwa sana kuattract makampuni kwenda kuwekeza La Liga. Kwa hiyo fedha zilizokuwa zikiingia La Liga ina maana zilikuwa zinanufaisha timu zote, sio tu Madrid, sio tu Barcelona. Kwa kuna namna ambayo La Liga imeathiriwa kuondoka kwa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, package nzima kibiashara La Liga imeshake. Kwa ukitaka kucompete na ligi kama ya EPL, EPL kinachoibeba ile ligi sio mastaa, kinachoibeba ile ligi ni matokeo ambayo ya kushangaza ambayo yanaendelea kwenye ligi ya EPL ama yanatokea kwenye ligi ya EPL. Si ajabu kuiona timu ambayo inashika mkia inaenda kumkanda timu ambayo inaongoza ligi. Kwa hiki ni kitu ambao very rare katika ligi ya Hispania.
Lakini
Hispania timu zile top 4 zimekuwa kama zimejitengeneza ufalme wao kwamba yoyote anayekuja anakandwa. Ni mara chache sana kuona Barcelona ametoka sare na Girona, sijui na nani, Barcelona kafungwa sijui na Girona, ni mara chache sana. Lakini EPL ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo EPL waliwekeza nguvu kwenye marketing, wakaifanya ligi yao ikawa ligi pendwa duniani, sio Ulaya tu, dunia nzima.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho La Liga ili waweze kushindana na EPL lazima wawe na tool ambayo itawafanya watu waifuatilie La Liga. Ronaldo alipokuwa yuko Madrid, Lionel Messi alipokuwa yuko Barcelona, watu wengi walikuwa wanaifuatilia La Liga kwa sababu ya Ronaldo, kwa sababu ya Lionel Messi.
Na Messi.
Sasa kuondoka kwao ina maana hata ufuatiliaji wa La Liga umepungua. Watu wanaifuatilia La Liga kwenye El Clasico, of which hata El Clasico yenyewe pia imepoteza ule ubora, imepoteza ushawishi kwa sababu hakuna mastaa ambao wanaziwakilisha hizi timu mbili. Imebaki tu kuwa El Clasico, timu mechi kubwa Hispania, lakini je, kuna wachezaji ambao wana ushawishi kweli watu waende wakakae chini wakawaangalie? Watu wanazifuatilia hizi timu zikiwa zinacheza kwenye Champions League against labda timu kutoka ukanda wa Uingereza, ndipo ambapo wana ushawishi ama ile visibility timu za Hispania wanazikuzipata. Kwa hiyo nimemuelewa Enrique Cerezo kibiashara kuna kitu kimepungua La Liga, ndio maana anatamani kuona Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wakirejea kule ili kuweza kuimpact tena La Liga kibiashara.
Lakini hicho ndo kitu pekee ambacho Cristiano Ronaldo na CR7 ambacho wanaweza kukiofa, kwamba exposure ya ligi. Hicho ndo kitu pekee ambacho wanaweza kukiofa kwa sasa hivi.
Ya, ukiangalia kikosi cha klabu ya Barcelona lakini pia kikosi cha Real Madrid, ukimchukua Lionel Messi ukimpeleka Barcelona anaweza akawa starter kabisa week in week out. Ni ngumu sana Cristiano Ronaldo kwenda week out,
Kwa wachezaji ambao wako Barcelona, still Lionel Messi anacheza.
week in week in week out.
Kama anacheza PSG week in week out, ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kucheza Barcelona vizuri.
Ligi ya Ufaransa kaka, ligi ya Ufaransa,
Anacheza mtu kama pale hapa Sevilla, Ivan Rakitic, Ejmet na Lionel Messi, na bado anaendelea kucheza the same way.
ligi ukienda kwenye kikosi cha PSG kuna watu ambao they are very normal, yani watu wa kawaida kabisa na wana perform vizuri kwa vile wanacheza, wanakutana na opponents ambao siamini kama ni opponents bora zaidi.
Hebu niambie sasa hivi kikosi cha Barcelona kilivyo kina resemble Barcelona ambayo ilikuwa on peak.
Hauwezi
Xavi, Andres Iniesta, Sergio Busquets.
hivyo vitu vyote vinaenda kwa time frame kaka, time frame imeshapita.
Unahisi Messi ana nafasi, Messi ana nafasi Barcelona?
Ukiangalia, ngoja twende kikosi cha Ufaransa. Messi anaweza akacheza Barcelona lakini sio week in and week out.
Sababu ambayo inamfanya asicheze week in week out.
Age. Messi huwezi ukampa dakika.
Messi amecheza mechi zote za PSG.
Ndio maana nakwambia aina ya ligi, style of play ya ligi.
Luka Modric ana miaka 38 sasa hivi, anacheza week in week out.
Kila kuna wachezaji ambao they are born hivyo, na yule Messi unajua ni talented player, yeye sio yule mtu ambaye ni hard worker.
Hispania.
Messi unajua sio hard worker akiwa uwanjani, ile tu kwamba ana mpira, yeye amezaliwa na ujua mpira. Ni tofauti na Luka Modric. Luka Modric amepewa kipaji kidogo, anajiblash yeye mwenyewe kila kukicha kwamba aendelee kufika katika level za juu. Lionel Messi ni ile kwamba mimi hata nisipofanya zoezi, nisipofanya nini, mimi najua.
Tayari mimi mpira naujua.
Messi work rate yake uwanjani asipokuwepo na mpira, obvious it's almost zero.
Ina maana kama work rate yake is almost zero, it means Messi ana uwezo mkubwa wa kucheza week in week out kwa sababu tu hahusiki upande wa pili, hatumii energy kubwa.
Akiwa na mpira, akiwa hana mpira.
Kwa energy yake bado iko reserved. Kwa Ana uwezo wa kucheza week in week out kwenye kikosi cha Barcelona, kwa sababu ukitengeneza mfumo wa kumfanya Messi akave kilomita chache zaidi ndani ya uwanja, Messi anacheza.
Barcelona. Unahisi Barcelona wanaweza waka accommodate sasa hivi Messi kwamba okay, we need you back na tunaweza tukavunja hichi chote ambacho tumeshaanza kukitengeneza sasa kwa ajili ya exceptional player kama Messi ili uje ucheze for at least two seasons?
Of course wana uwezo kwa sababu Messi atakuwa ana offer vitu viwili. Kwanza, unapokuwa tu na Lionel Messi ndani ya uwanja, tayari una 80% ya uhakika kwamba tunashinda mchezo.
PSG wana uhakika huo pale Ufaransa.
It's either kwa kupiga pasi ama kwa kuweza kufunga yeye mwenyewe.
Ayubu, PSG wana uhakika wa 80%, si wana Lionel Messi?
Kwa nini PSG hawana huo uhakika? Kwa nini PSG hawana huo uhakika? Kwa sababu kuna egos nyingi kwenye kikosi cha PSG.
Ah, lakini si wana Lionel Messi?
Ndio maana anasemaje, utofauti uko sehemu moja. Akirudi Barcelona, watu wote watabao kwa Messi. Ushaelewa? Kwa PSG inakuwa ni ngumu kubao kwa Messi kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao wana egos. Unabidi udili na Neymar, inabidi udili na Mbappe.
Neymar alicheza na Messi Barcelona.
Ushaona? Hawa wote Neymar kipindi anacheza na Messi, Messi yuko kwenye prime yake. Neymar alikubali kubao kwa Messi ili kwa sababu Messi ndo alikuwa kila kitu Barcelona.
Sasa hivi kwani Ayubu, sasa hivi Neymar na Messi nani yupo kwenye prime yake? Ukiachana na age.
Kwa sababu Neymar ameumia muda mrefu, bado Messi utampa kwa stats, Messi bado unampa heshima yake.
Ah ah. Ina maana Neymar amebow down sasa hivi kwa Messi.
Hapana,
Bado pamoja na kuwa majeruhi bado ameweka hivi.
na ndio maana kuna taarifa za PSG kumrelease Neymar mwishoni mwa msimu kwa sababu too much egos kwenye kikosi cha PSG, na hicho pia ndicho ambacho kinamsababishia hata makocha ambao wanaenda kufundisha PSG wafeli kutimiza zile azma zao, kwa sababu wana too much egos kwenye timu.
Lakini pia kuna taarifa ya Messi kuondoka.
Wachezaji ni wakubwa kuliko hata makocha ambao wako kwenye ile timu, na viongozi wanasaidi upande wa wachezaji. Umeshaelewa? Kwa mimi naamini Lionel Messi akirejea Barcelona, ile timu nzima, kwanza wachezaji wenyewe wote watakuwa wako tayari kufanya kazi kwa ajili ya Lionel Messi. Lionel Messi ana shine timu ya taifa ya Argentina kwa sababu wachezaji wapo kwa ajili ya Lionel Messi, kwamba sisi tunapigana kwa ajili ya Messi, kitu ambacho PSG haipo hiyo kitu. Kila mtu anataka kucheza kwa sababu mimi ni mkubwa. Marco Verratti hawezi kufanya kazi kwa ajili ya Lionel Messi, sijui Vitinha hawezi kufanya kazi kwa ajili ya Lionel Messi, lakini akirejea, kwa mfano Frenkie de Jong, ukiwasikiliza wachezaji wa Barcelona, tunatamani Messi arudi.
Ayubu, Ayubu.
Why wanatamani Messi arudi? Kwa sababu
Kwa performance wise Barcelona inamhitaji Messi bado.
of course
Vipi Real Madrid kwa Cristiano Ronaldo?
mkongwe Real Madrid of course anaenda kucheza wapi? Kwa sababu sehemu ambayo Ronaldo ana operate ndipo anapo operate sasa hivi Karim Benzema, na anafanya vizuri zaidi. Kwa age ya Ronaldo naye miaka 38, yes, Carlo Ancelotti anaweza akatengeneza mpango kazi kumfanya Ronaldo stick tu pale akafunga.
Kwa hiyo kama atarudi Cristiano Ronaldo ni kwa ajili ya marketing basi.
Yani sio Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo kurejea katika ligi kuu ya Uhispania ni kwa ajili ya marketing.
Of course
Siamini kama sisemi kwamba ni wameisha kiasi hicho, ni wachezaji ambao ni wakubwa, we all know, yani wamefanya kila kitu, wakiamua kutembea uwanjani unaweza ukakubali kwa makubwa ambao wameyafanya, lakini naamini klabu zao zime move past generation hizo ambazo walikuwa nazo, the likes of Barcelona kumove on kwa Messi.
Yeah.
Ukiangalia hata style of play ambao Xavi ameinvolve ameintroduce pale Barcelona, sawa ni tiki-taka, lakini kuna pace ameinject katika klabu ya Barcelona, na umeona sasa hivi Barcelona inatumia wide areas wakina Rafinha, lakini Ferran Torres, kitu ambacho kilikuwa kigumu kukiona kwa Barcelona. Kuna mbinu mpya ambazo zimeimplementiwa ambazo nadhani Messi hata akicheza basi atakuwa anacheza kwa hitaji maalum. Hata kwa Cristiano Ronaldo pia sidhani kama anaweza akakuofa goals, lakini sidhani kama anaweza kaa ni
Okay.
mimi naona Madrid hawamuhitaji zaidi Ronaldo kuliko Messi wanavyomhitaji, Barcelona wanavyomhitaji zaidi Messi, kwa sababu uzee wa Messi sio sawa na ujana wa Rafinha.
mchezaji tegemezi.
Rafinha tumemshuhudia anafanya kazi ngumu, decision making, final decision very poor.
Ayubu, mimi
Kwa hiyo Messi mfano sasa hivi unampa ile nafasi ambayo anacheza Rafinha.
Sawa.
Ndio maana narudia tena, uzee wa Messi sio ujana wa Rafinha.
Sawa, lakini hii ni gia ya pili ambayo sisi tumezungumza kauli ya rais wa Atletico Madrid Enrique, ambaye amesema kuna haja bado anaiona nafasi ya Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi kwenye ligi ya La Liga. Wewe nafasi yao unaiona wapi? Warudi La Liga au waendelee na maisha mengine huko waliopo, mwingine akiwa Ufaransa na mwingine akiwa kule Saudi Arabia. Lakini tayari tetesi za Lionel Messi kurejea Barcelona zilishaanza kucirculate muda mrefu sana za ku
Na hata za Ronaldo pia zimeibuka tena kwamba kuna tetesi za Ronaldo kurejea Uhispania, japokuwa hazijawa rasmi rasmi, lakini zipo za chini ya carpet kwa hizi platform mbalimbali ambazo zinahusika na kutoa taarifa za wachezaji.
Okay, sawa basi warejee au wabaki huko waliko. Tuandikie maoni chini wakati sisi tunahamia kwenye gia nambari 3. Tunaipull gia yetu ya tatu na ya mwisho tukizungumza Mauricio Pochettino na suala zima la kuhusishwa na klabu ya Chelsea. Chelsea inatajwa kumnyemelea, kumtafuta mwalimu Mauricio Pochettino. Anahitajika kwenye kikosi hiki, lakini Chelsea kwanza, ni kwa nini wanamhitaji Mauricio Pochettino? Raymond.
Yeah, unakuwa na klabu ya mpira wa miguu ili ifanye vizuri, na ukiangalia klabu ya Chelsea kwa sasa haifanyi vizuri, na watu wengi walisema baada ya generation ya Abramovich kuondoka, basi Chelsea itakuwa moja kati ya vilabu ambavyo vitakuwa vinakaa sana na makocha, lakini Todd Boehly pamoja na Behdad ni kama amekuwa na wameenda tofauti na hiyo mpaka sasa katika lane yao, huyu atakuwa kocha watatu kama atafanikiwa kumpata. Amekuwa na Thomas Tuchel, wamekuwa na Graham Potter, atakuwa kocha wanne, wamekuwa na Graham Potter, lakini sasa hivi Frank Lampard, na kama atampata Pochettino basi atakuwa kocha wa nne. Na haya yote yanafanyika kutokana na performances ambazo klabu ya Chelsea imekuwa ikiziweka wanapokuwa uwanjani. Wana talent kubwa sana at their disposal, lakini zile talent kuzifanya iwe timu ambayo ina work under same rhythm ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwapa tabu sana klabu ya Chelsea. Wanajaribu basi kutafuta kocha ambaye anaweza kusema okay, nyie ni wachezaji, tuzungumze lugha moja, na lugha moja hii ni kutafuta matokeo ya ushindi. Na Pochettino aishawahi kufanya hivyo akiwa na Soto Southampton hapo nyuma, lakini pia akiwa na Tottenham ambapo ashai kuifikisha mpaka hatua ya fainali ya Champions League. Kwa unaweza ukaona wameenda kwa mtu ambaye wanajua ana experience kwanza ya kucheza pale ligi kuu ya Uingereza, lakini pia ni mwalimu ambaye anaweza akaweka na aina ya wachezaji ambao wapo Chelsea. Nakumbuka Southampton aliibua vipaji vya kina Lallana, na ukiangalia kikosi cha Chelsea ni mixed up. Kuna wale ambao tayari wana majina, lakini kuna wale upcoming ambao wamewasajili, basi wanahisi wanaweza kaja kuwa wakubwa. Kwa hiyo Pochettino kama atafanikiwa, is a good fit kutokana na philosophy ambayo amekuwa nayo.
Ni chaguo sahihi kwa Chelsea kwa kumtaka Mauricio Pochettino ndani ya kikosi.
Of course ni kocha wa projects. Yaani yule ni kocha ambaye unampa vijana afanye nao kazi na anafanya nao kazi na anawabrush wale vijana na kuja kushine.
Okay.
Ninaamini Chelsea wana wachezaji wazuri sana, kina Mykhailo Mudryk, wana wachezaji wazuri sana kina Kai Havertz, lakini what they lack is a coaching. Kocha ambaye ataweza kwenda kutoa ubora wa mchezaji mmoja mmoja ili kuweza kutengeneza timu. Nani angeamini kwamba Dele Alli leo hii angepotea kwenye soka akawa anaenda kucheza Uturuki, lakini chini ya Mauricio Pochettino alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji muhimu kabisa kwenye kikosi cha Tottenham na alikuwa ni mlegevu ndani ya uwanja, lakini aliweza kutafuta nafasi ya yeye kuweza kushine kwenye kikosi na akashine. Kwa hiyo naamini Mauricio Pochettino kwa hii project ambayo Chelsea wanayo, kwa vijana wengi ambao wanao kwenye timu yao, Mauricio Pochettino ni mtu sahihi kwa sababu ni kocha ambaye anaweza kutengeneza project ya muda mrefu. Anaweza akaijenga ile project kama Spurs alitengeneza project ambayo ikafikia kilele kucheza fainali ya Champions League 2019. From there wachezaji kama walikuwa wameridhika kwamba tumefika sehemu ambayo tulikuwa tunahitaji mpaka kucheza Champions League, wachezaji wengi wakaanza kudondoka viwango, kina Danny Rose mpaka wanaondoka, au kina Dele Alli. Mtu ambaye at least ameweza kumaintain ni Son, Harry Kane ndo ameweza kumaintain to that status. Yuko wapi Lucas Moura? Kwa hiyo naamini kwa project ambayo Chelsea wanaitaka kuijenga, Mauricio Pochettino ni mtu sahihi zaidi na anaweza akaitengeneza ile timu na watu wote tukashangaa matokeo ambayo Chelsea wataanza kuyapata kuanzia next season.
Okay. Lakini tunamweka Mauricio Pochettino kwa next season sasa, sio kwa sasa hivi.
Of course, kwa ile project haiwezi ikafanya kazi sasa hivi. Kocha anahitaji muda wa kuweza kuadapt kwa wachezaji aliokuwa nao. Kwa hiyo kama ataenda pre-season ataweza kuobserve tabia ya mchezaji mmoja mmoja, Nani na nani ambao wanaweza wakawa wana chemistry ndani ya uwanja ambao wakiweza kucheza watatengeneza timu iliyo sahihi kuweza kuleta balance kwenye kushambulia na kujilinda. It's all kwa sababu timu inajajua sehemu mbili. Transition wise kwenye kuattack, shape ya timu inakuwaje, na transition wise kwenye kudefend, shape ya timu inakuwaje.
Okay. Wewe unaonaje Mauricio Pochettino ana nafasi kwenye kikosi cha Chelsea, anahitajika kwenye kikosi Chelsea? Chelsea inamhitaji Mauricio Pochettino kwa msimu ujao ili iweze kufanya mabadiliko hasa kwenye ligi kuu ya EPL. Mimi ni Justa Julius, ni PMTV na hii ni Sports Gear. Nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius, lakini Ayubu anapatikana Instagram ukiandika mgando_jr, JR, right?
Yes, alafu kule sasa hivi niko TikTok, nipo kule.
Okay. Unatumia Mzee wa Mafuta TikTok ndo unapatikana hivyo.
Mzee wa mafuta. Yeah, ukiingia kule unanikuta vizuri. Nipo kule.
Basi sawa. Lakini Raymond naye anapatikana kwenye mtandao wake wa Instagram ukiandika isap_Raymond ndio ambavyo unaweza kumpata hivyo. Bila kusahau PMTV tunapatikana Twitter, tunapatikana Instagram pamoja na TikTok ukiandika PMTV TZ. Lakini endelea pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya PMTV Tanzania. Mpaka hapo kesho tena. Bye.